Saa hii baada ya kuona nywele white hata ngapi?
Moja.
My firstborn hata kwa around hayuko hapa ndani.
Sasa kumalizia Pastor, naomba tu hiyo chuki ulikuwa unasema pia imenifuata nyumbani. Nimeng'ang'ana kusaidiana nyumbani wakati wa kazi, lakini sasa hakuna mtu ananitambua hata kidogo. Sasa boma yetu hakuna mtu yoyote, nimebaki na Mungu tu. Sasa kama singekuwa nimeokoka, sasa hata sijui ningekuwa wapi, I don't know. Ni Mungu tu ameniweka.
Aliyetafuta ndoa ikamshinda anasemanga mimi nimeamua niishi peke yangu nibaki na Mungu tu. How can you baki na Mungu na Mungu na una hata ndoa na una afya na watoto hawana chochote? Mungu yuko hapo kweli? Wewe ni sawa na yule binti ambaye ako ndani ya kanisa na ameshikilia huduma zingine ndani ya kanisa na mume wake amekufa na hataki ndoa ama aliacha ndoa yake, anasema mimi sitaki mwanaume sahi, nibaki na Yesu ndio mume wangu, na anazini at the same time pia, na huwezi mwambia. Amen.
Amen.
Ni wewe unateseka na unasema umebaki na nani? Na Yesu. Yesu hayuko hapo, naingiza Yesu sahi.
Amen.
Akiingia ataponya miguu yako. Akiingia watoto watafunguliwa. Yesu akiingia utafeel kwamba Yesu anaishi hapa.
Amen.
Anasema anayetumia damu yangu na mwili wangu ninaishi ndani yake.
Amen.
Na magonjwa yanahama na uhai inaingia.
Amen. Asante.
Lakini kama miguu inafura mpaka sasa umetoa viatu na umebaki na Yesu na ndoa hakuna na umeretire automatically, wewe mwenyewe umejipatia retirement.
Hakuna.
Una miaka mingapi mamangu sasa?